Kwenye hizi Facebook zetu, kwenye internet na kadhalika na kadhalika, kuna vitu tunavyotakiwa kuvifyonza na kukaa navyo, lakini kuna vitu vingine hatutakiwi kukaa navyo. Kuna wakati tuliacha hili pepo na ombwe hili likaingia ndani ya taifa bila kutambua. Tulifungua milango lakini tukasahau kufunga madirisha, na mbu wale wabaya wengine wakaingia wakatuuma, na leo malaria hiyo bado tunashindwa kuitibu. Tuna madawa ya kulevya, haingia akilini. Mtoto wa Kiafrika madawa ya kulevya yanakuhusu nini? Mtoto wa Kiafrika inakuhusu nini kuvaa nguo ukipita pale haujavaa nguo? Inakuhusu nini? What are you showing? Let me tell you one thing. Unajua nyinyi Afrika nyinyi mkivaa zile nguo mnatisha, mnaogopesha. Wale wazungu wakivaa hawaogopeshi, kweli si kweli? Your features are different. You have more flesh and meat kwenye body yako. You have more fat kwenye body yako. Wenzako hamna, pamekaa tu pa. But you are more beautiful. So that beauty, hide it. You know what? Let me tell you a story. If you dress na kujifunika kila siku, hawa wanakaa, hey, that body imefunikwa. I would like to know what is under that body. Do you know that? Eh? Alafu akikupita asema, oh my God, I wonder how that legs look like. Hey! I wonder how that waist looks like. And wewe unaendelea, you are not going to see this waist until you marry me. You are not going to see this leg until you marry me. Na kweli, he is not going to see that leg, not that waist, not that skin, until he marries you. Sasa at that time, you can imagine now that's from 18 years old or 16. You go until you're 20 or 21 and 22, you get married, he sees that skin and he loves it all the time. Kwa sababu the skin hasn't been spoiled. He stays with that skin for the rest of his life. But ndugu yangu, you show that skin, I say, I've seen that skin. I don't want to see it anymore. I've seen that leg, imekaa kama chura. What do I have to see anymore? Do I have to see anything? Niambieni, si kila siku unaionyesha. Alafu kila mtu anaihadithia. Akikutana na mwenzake Juma na anasema, hey, what do you think? Do I nimuoe Mary? Anasema, oh, that leg. Ooh. Kwanza imejaajaa hivi alafu imepinda hivi. Wewe unaona imekaa vizuri ya kweli, kumbe na umeiona haifai. So lazima tubakie na utamaduni wetu. We don't walk naked. We don't wear pants. We don't wear jean strings and walk around. That's not us. We don't wear brassieres and walk around. That's not us. Tukisikia joto sana, tunarudi sisi kina dada kwenye chumba chetu, tunakaa na kumwambia mama, mama tunajipepea na kanga zetu, tunajipepea. Ukishamaliza unajifuta jasho, you go out covered properly. I'm not talking about kuvaa hijab na nini, maana msije, don't call me wrong, ni kwamba nataka kuwabadilisha watu wote mvae hivyo. I'm talking about dresses na nguo ambayo itakusitiri vizuri. Maana yake, if you want to show your leg, you can show your leg mpaka kwenye knees. But don't go over your knees. That's your thigh. And your thigh is very precious. It's only for your husband. Vijana oye. Vijana oye. And if you want to show it, you can go, when you go to swimming, make sure you swim with a proper dress. Usivae gauni zito, vae gauni zito kama mimi hivi utashindwa kuogelea. But unaweza bado ukaenda swimming, lakini ukawa na nguo iliyokusitiri vizuri, sawa? Kuna wanawake wengine, I'm telling you, believe me, wote hapa nyinyi wakubwa, wao wengine mko form gani? Form 6? Form 5 and form 6. Okay, you can listen what I want to say. Kuna watu wanakwenda kule baharini, they don't dress, hawavai hata nguo ndani. Do you know that?
Hii culture ya wapi? Unajua kwa nini? Kwa sababu wameshaonyesha miili yao we. Sasa wanasema ngoja sasa nitoe waone labda kuna kitu kilichobaki atanipenda. They're not gonna love you. Kuna watu wanakwenda kule pwani, they don't dress. Anavua nguo zote. For God excuse me. Huyu mkimuona anaumwa anatakiwa kwenda Muhimbili na Mirembe. Mkamateni apelekwe hospitali. Hiyo sio culture yetu. Sio culture yetu kuwa na jinsia moja mnakaa pamoja. It's not our culture, for God's sake. Kwanza uogopi? Haikutishi? Whether kati ya wanawake au whether kati ya wanaume, eh? Jinsia moja watu wanakaa and then you love each other. Excuse me, there's something wrong up there. Don't you think so? Eh? Uko the same sex and you say, I say I love you so much, and you start loving each other. There is something that's drastically wrong upstairs. Sasa hizo sio culture zetu. Wenzetu wale wanafanya vile kwa sababu they are frustrated, wako stressed. Wamekunywa madawa mengi ya kulevya kiasi ambacho akiona mwanaume mwenzie amesimama pale anamuona mwanamke. Anasema, that's a woman. Anaenda kumfuata. Amekunywa madawa ya kulevya mengi sana, akiona mwanamke mwenzie amesimama pale anambia, you are beautiful, I love you. Hey, that actually is something wrong up here, you need to go and get help. Msiviruhusu hivyo vitu. Nyinyi ndio mtakao vifuta. Tunataka come 10 years kusiwe na mambo kama haya katika nchi yetu.